Vipi baba? Kwema?
Nani mie?
Mbona upo juu juu?
Hamna.
Sijakuzoea kwa hapa.
Napunga punga upepo kidogo. Si unajua ndani joto.
Mimi nimekumisi bwana, kwa ndani kwangu hata palaliki. Nikasema ya nini jipe shida kati na ubavu wangu.
Wacha wewe. Na umependeza.
Asante, si ndio kijao ulichonunulia kwenye ngoma kile. Twende bwana.
Dada, samani. Mambo.
Poa.
Mi ni mgeni mitaa hii. Nilikuwa naulizia mtaa Miembeni, maana zinanichanganya hizi njia, si ni huku, si ni huku.
Oh, Miembeni. Mwenyewe naelekea huko huko. Twende nikupeleke.
Ah, ni huku eh?
Aya, wewe naye kulikoni kupita njia hii na sio njia yako?
Nimetoka kupigana huko mama, kuna kijumbe mchezo wa 200 200 tunacheza, kakimbia na hela. Nikasema wewe anjui huyu. Nimempiga vichwa mama kama Benzema. Nimemtoa kinundu kama Van Damme.
Awe nani?
Achula kiuno.
Yaani simpendi yule mama, namchukia. Ana pesa zangu za wiki hizi tatu, hajanilipa mpaka leo.
Na wewe unachezaga mchezo wa 200 200.
Awe kwa maisha gani?
Naona upo na ndugu yako hapa. Umenunua jiko la gesi, umemtoa ndugu yako kutoka Msango umekuja naye. Na mmefanana kama yai.
Sio mdogo wangu, naye akuhusu.
Na sio ndugu yako. Jina lako nani?
Mimi ndo maana tuivagi mimi na wewe tukikutana.
Tunapigana sasa hivi. Sasa hivi tunazichapa mbele ya mgeni hapa.
Basi kausha.
Ah, unaitwa nani?
Ah, no, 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 no. Nadhani sina muda wa kutosha sana kujielezea kwako. Sikia mzee. Nenda hapo nje hapo. Hapo. Utamkuta yule mpuuzi wako yule sekretari unamuita. Atakupa taarifa zangu zote, sawa? Go. Nenda mzee. Toka bwana.
Nilitaka nikwambie mapema bosi, ila ndo umenizuia pale. Kwa sasa Noah ndo ana hisa nyingi sana katika hii kampuni na stahiki zote ya kuthibitisha hili ninalokwambia, na isitoshe wajumbe wote wa bodi wanalifahamu hili.
No problem.
Hivi Baba Grace umemwambia kweli?
Nadhani yeye anajua kila kitu kuhusu hili, kwa sababu alimwamini sana yule kijana mpaka alikuwa anataka kutoa hisa zake ili aongoze kampuni. Sasa wao kama wameamua kunizunguka, mimi nitajua cha kufanya.
Na vipi kuhusu Chris?
Sister samani, yaani watu wameumbwa ila wewe umependelewa. Yaani uko vizuri jamani. Wengine unakuta wana viazi ila wewe kuna nyama ko dadeki. Uko vizuri mtoto, yaani uko nyara nyara, kila kiungo chako pambe kali nimekiona vile. Kiukweli nisilembe mwandiko kwenye daftari la msiba nikaonekana kama mimi natoa hela nyingi, kumbe ile ile 200. Nimekuelewa, nimekupenda na mimi nina hela. Mi ukoo wangu una hela kinyama, usinione hivi. Mi nina hela kishenzi. Wenyewe nyumbani waniita PDG Butua.
Mtu mwenye hela zake. Nikubalie. I will give you everything in my life. I love you so much. Nimekupenda bure jamani. Nimependa kila kitu kutoka mamdogo.
Yaani wewe ni kizazi cha Abdalla Kiuno wewe. Wewe ni mshenze, una adabu mbwa wewe, unawashwa. Yaani kila anayepita mbele yako unamtaka, si ndio? Yaani hilo ni kosa la wazazi wako. Wakati wanakutafuta wewe, walienda kukutana kilabuni, wamelewa mbwi, ndo wakajigijigi wakakuzaa. Mtoto wa machicha ya pombe wewe. Haramu mkubwa usiokuwa na haya. Nyio. Kwaona nitaka.
Sema mdogo, usingevaa hivyo, mimi nakujuaje sasa?
Unataka nivaje? Unanipangia mavazi? Eh? Umekalili kwamba anayedanga lazima avae pensi, avae kimini. Hey! Halo, kwa taarifa yako, tunavaa mavazi kulingana na kule tunakoenda. Hata hao watu wana heshima zao waga wanatununua, sijui unanielewa. Mtu kakuchukua mwenye heshima zake utaenda umevaa kimini, unanipangia mavazi wewe nani? Unanunulia mbwa wewe? Tena ukome ushike adabu yako pumbavu wewe. Kama umetumwa na wazazi wako, mama yako kakutuma wewe uje unitongoze, sitaki. Sitaki. Kwani mnanifuatilia nyie mbwa nyie? Kwani mnatufatafata eti? Mjinga wewe. Haya tufanye sasa, mimi ndo ningekuwa sio mama yako mdogo. Ndo unautaka sasa. Na mimi nikakupa, ungeweza? Eh? Mtu mwenyewe hapo ulipo huna nguvu, uko tila lila miguu kama mtoto alobemendwa. Unaweza kufanya kazi wewe mbwa wewe? Sio kwa nini walevi mnapenda chini sana. Nyio. Mnataka kutafuta sababu tu. Mtu akulaze kifuani uje umfie useme wewe mtoto wa fulani kaniua kaniloga. Pumbavu, mkiwaga mmelewa mwe mnaenda kulala. Alokuambia mapenzi mtu anafanya akiwa amelewa tilalila nani? Kwenda zako mbwa wewe. Na wale wako useme umekutana na mimi pumbavu. Mwangalie sura chachu. Pumbavu mkubwa.
Kubwa akiongea mtoto unatulia.
Kwenda zako huko.
Nako nani? Nini wewe hutaki mtu nisimulize jina lake?
We naye akupitege mwanaume wewe.
Mwanangu, amka mama. Usingizi huo usingizi gani?
Nimechoka mama.
Mwanangu, mtoto wa kike mama ndo shoga yake. Namna wewe. Nataka unihadisie habari za huko. Kibiashara chetu kile kinaendeleaje?
Sasa mama, sinajua nilikuwa busy na mitihani, yani nikashindwa hata kubalance mambo mawili.
Pole.
Yaani nikakuta biashara yangu ndio hivyo imezorota tena, lakini sasa hivi nimemaliza mitihani ndo nataka sasa nianze kurejesha tena. Mama, si utaniongezea hela nilokuambia?
Nitakupa usijali. Shoga yangu. Au tayari tena?
Mama.
Nataka ni enjoy na mimi. Tufanye beseni, watu wa vikoba waje. Nipate michango yangu.
Amna bana, masomo yenyewe magumu, afu naanza mambo saa ngapi?
Umeona mwanangu, hali yangu unaijua mamako. Mambo sijui watoto sijui nini. Mimi nimekutania tu mwanangu. Tulianza zamani tukakupata wewe. Unaona, hayana faida, utayakuta tu. Sawa mama?
Najua mama.
Ni stili mamako.
Sawa basi, naomba nipumzike, mimi nimechoka.
Haya, lala mwanangu.
Aya mama, bye.
Baadaye.
Samahani bosi wangu. Kuna message imeingia katika email ya kampuni. Inasema kwa ombi lako la mkopo limefanikiwa. Cha kushangaza nimepitia katika akaunti ya kampuni. Sioni taarifa yoyote bosi wangu iliyoingia. Sioni pesa, sioni chochote. Inadi nimepagawa mimi mwenyewe.
Imekuwa kwaje?
Mimi mwenyewe sielewi bosi wangu.
Karibu.
Asante.
Acha nikupisha hapa maana hatuna hata masofa si.
Asante, usijali.
Umepajuaje?
Hiyo inaonekana ni maarufu, maana nimeuliza mara moja tumeelekeza mpaka hapa.
Mtaani kote huko vuvuzela, vuvuzela. Huwezi kunikosa.
Inaonekana.
Niambie shoga yangu.
Yaani niko zangu tu nyumbani nimetulia, nipo bored, nikasema tu nizurure zurure huko. Ndio hivyo nikasema nikuulizie.
Niambie udugu.
Hivi yule rafiki yako yupo?
Udugu wangu Chandimu. Ehe. Unamdai au? Maana yule kulikoni?
Amna, yani nimekumbuka tu ucheshi wake, yani alivyo, anavyoongea. Hivyo. Hivi ulisema anakaa wapi?
Unataka nikupeleke?
Amna, ila kama utakuwa free sawa tu, hamna shida.
Chandimu. Huyu sijui kama yupo. We udugu we.
Nani?
We Chandi.
Kumbe wewe.
Kwa ina maana ninavyokuta ulikuwa unisikia au?
Marejesho. Kwa hiyo nikitoka nje siku hizi natoka kwa minyato. Hapa nilipo mama nina marejesho 15. Nina kausha damu. Nina nguo ya ndani mkononi, nina flinkso, nina finga, nina eka. Tena wanaonitisha zaidi wale wenye vigari vya AST wale. Wale kuna muda wananisubiri mpaka juu ya miti. Wakija kukupa mkopo wao mama, utasema watu ndo wao. Wanafanya kukulazimisha kabisa. Ila wakija kukudai. Hey. Ah, la sina jamani, kukopa huku kutaniua. Kipi kimekuleta? Unataka umbea tena? Kipi kimekuleta?
Ah, Chandimu, kuna mgeni wako nimekuletea yule pale.
Mgeni wangu?
Wapendwa katika mimi, kwa mara nyingine tena nimekuiteni mashemeji zangu pamoja na wanangu. Leo nimewaita, naona kidogo hali ya hewa sio mbaya sana, inaendelea kuwa iko vizuri, kwa maana tukiitana kwenye vikao kama hivi tunaitikiana. Unajua lazima kwanza kama binadamu kwanza tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na masikizano. Yaani hali ya hewa iko vizuri, isipokuwa sema kuna baadhi ya watu humu naona kidogo hawako sawa, wanahitaji mnyosho kidogo, mjarabati ule kidogo, wanataka wanyoshwe, na hili litakwenda litatulia tu, wala kuna tatizo. Kwa ufupi tu wa maneno,
We mzee bwana, tueleze jambo lenyewe. Sisi wenyewe tuna kazi zetu hapa za kufanya.
We koma wewe. Utaongeaje hivyo na babako? Mimi ndo nimekuzaa na mafunzo ndo nilokupa.
Lakini bi mkubwa yuko
Kelele. Wewe naye nenda mipombe tu hujui hata hujui kinachoendelea.
Wabi mkubwa afungeni basi, mbona kama hivyo bwana? Sisi tuna mambo mengi ya kufanya, tujichenge.
Magenge kule wanafunga, utaenda kuiba hapo unachelewa.
Hivyo dada, maneno gani unaongea? Watu wanaongea mambo ya wizi hapa.
Jamani, hebu tumsikilizeni mume wangu.
Ah, kwa mume gani nasi na dobe ya kutakata wewe vipi?
Wewe kwa sababu huna mtu mzima una kazi ya kudandia tu kwa nyuma.
Sasa
Ongea mume wangu.
Sasa upepo mbaya tu kawaida huwa unapita tu kama ushuzi vile, basi mtu unahisi tu nani kajamba, ndio inakuwaga hivyo mara nyingi. Nadhani mnafurahi eh? Makofi tafadhali. Jambo lenyewe kesho nina happy birthday yangu.
Hamba.
Makofi tafadhali. Nadhani mtanipa ushirikiano wa karibu. Mtaonesha mapendo na umoja. Michango kadhaa wa kadhaa bibi ataitamka hapa ili kuweza kupata ile communication tunasema yani.
Bibia, tafadhali hebu wape kwanza tathmini ya itifaki nzima ya keki nini iko hivyo yani. Tafadhali karibu.
Ndio huyu umri wa bure.
Ah, tulia na wewe shu. Wakubwa wanapoongea uwe na adabu kidogo. Jamani sikilizeni. Nyie dada zangu, na nyie watoto wangu, sitaki niwachoshe. Dada zangu nyie mtakula keki kwa shilingi 50,000.
Safi, safi.
Alafu nyie watoto wangu mtakula keki kwa shilingi 25,000.
Nyepesi hiyo.
Oya, oya, oya. Sikia. Yaani leo mkisikia marehemu kafia msibani ndo leo. Hizi dharau hizo tuletea ujue. Hivi basi ndo nini sasa? Lazima nimtie mkojo nimnyoshe mzee wa baridi au vipi? Acha nimwashe mkwaju huyu mtande baridi huyu.
Fanya hivyo.
Mwachiaje? Mwachiaje nimnyoshe?
Mtamwachia mimi.
Anawezaje kunisumbua mimi keke kama huyu? Huyu ndudu tu.
Nani mdudu?
Kidudu pande kama kile kisumbui.
Mimi nitamwachia.
Mwachiaje?
Mwachiaje? Tuondoke bana Kalika, achana naye.
Mimi
Mtoto mdogo huyu.
Anafanyika na ufanye chochote. Wewe utakosa adabu ndogo.
Utua ungemwacha mzibue, ungemwacha mzibue.
Naomba utulivu uendelee. Mimi ndio nilianzisha kikao na mimi ndio nitakayekimaliza kikao.
Wewe kama nani?
Sio yule kunguni yule.
Wewe kama nani?
Mimi kama baba mwenye nyumba.
Hivi wewe yaani umekaa mzigo sio mzigo au ueleweki, yaani nakufuga ufugiki. Ah, msubiri kwanza, yaani angalia, angalia mimi ni mzuri, niko beautiful. Look at me, eh? I'm so beautiful. Look at me, eh? Ati wewe unahisi mimi nimekosa nini? Wewe unahisi nimekosa nini? Eh? Nalala na kitanda kimoja kimoja, haunifanyi chochote, hata unigusi, haunigusi. Sasa najiuliza,
Umelewa sana. Mimi nadhani ungepanda kitandani ukapumzika.
Mimi sijaelewa.
No.
Tushanza fanana kwa kila hali, nimeridhika